Msongamano wa magari katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru umeshuhudiwa kwa siku kadhaa sasa, ikiwa dhihirisho la wageni wengi kuingia maeneo ya Nakuru kwa sherehe za Krismasi. Hii leo sherehe za Krismasi zilionekana kunoga huku familia na marafiki wakiungana katika shamra shamra hizo.
Things are opening up, you can take them somewhere freely, there is no limit, we can travel. Yeah, but because of work, sometimes you're limited to travel far. So sometimes you just look for what is good around you and you have fun.
Katikati mwa jiji kuu kulisalia mahame huku biashara nyingi zikifungwa kwa siku nzima, nazo familia zikatembelea maeneo ya burudani kujifurahisha. Ni taswira ambayo ni tofauti ikilinganishwa na miaka iliyopita, huku waliojitokeza kusherehekea wakisema kuwa janga la COVID-19 lililemaza shughuli nyingi.
Over COVID, things were a bit tough. You could not take the kids anywhere. They don't understand, they think it's your doing that you don't want them to have fun. But things are opening up. You can take them somewhere freely. There is no limit. We can travel.
Mwenyekiti wa muungano wa utalii David Mwangi anasema kuwa hali hii imechangiwa na hatua ya kuipa Nakuru hadhi ya jiji kuu, jambo ambalo anasema limewavutia wageni wengi. Mwenyekiti wa utalii pia amehusisha mbwembwe hizi na kuwepo kwa amani katika ulingo wa siasa katika eneo la Bonde la Ufa.
Now, this time, because the pandemic has gone down and also the politics of the country have stabilized, people are willing to come out and enjoy.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.